Ukitaka kuona hasira ya mlevi, wewe mwaga pombe yake uone makali yake. Wewe mwaga pombe yake uone makali yake. Nani kamwaga pombe yangu? Nauliza, nani kamwaga pombe yangu?
Juma Bovu. Juma Bovu. Vipi tumefikia hatua gani?
Kwani wewe unaniuliza kama nani?
Kwa hiyo leo unanijibu kama unaniuliza kama mimi ni rafiki yako.
Sawa. Wewe unasemaje?
Yaani siamini macho yangu kukuona leo umelewa kiasi hichi. Tatizo ni nini? Au kisa shemeji kukuacha ndio unafikia hatua ya kuwa hivi?
Tatizo wa. Kumbe unajua tatizo langu. Sasa huyu ndiye amebaki kuwa mke wangu. Kwa hiyo mimi nakwenda
Hebu subiri kwanza. Maana sasa hivi uelewi hata unaelekea wapi. Hauelewi.
nyumbani kwangu.
Hebu twende tukakae mara moja.
Nakwenda
Twende pale tukakae.
unaniongeza pombe.
Sawa sawa sawa, nitakuongeza twende. Sasa si matatizo haya, haya ni matatizo unajitafutia mwenyewe.
Matatizo ndio nini?
Wewe unafikiri hii ni suluhisho? Sio suluhisho kabisa hili.
Alafu mbona unanivutavuta tu
Kaa kaa kaa. Kaa hapa. Unaona sasa? Unaona sasa za pombe?
Oh, na hasara. Hii kitu adimu. Wewe kwanza.
Hii sasa ungeacha kwanza hii. Weka hapa kwanza tuzungumze. Maana hii hapa sio suluhisho. Itakuongezea tu matatizo hii.
Sikiliza sasa nikwambie kitu. Unajua jambo usilolijua ni sawa na taa chini ya uvungu wa kitanda. Na unahisi kama inamulika vizuri lakini hakuna chochote unachoweza kukipata. Alafu nikwambie kitu. Unajua haya maisha hayana mwalimu kabisa.
Hilo nalifahamu, maisha hayana mwalimu. Lakini sasa hii hapa ni hatari.
We, hii pombe yangu wacha kuichukua. Unataka kuinyang'anya? Sasa wacha nikwambie. Kuna vitu watu hawavielewi na kuna vitu watu hawajui. Unajua kuna watu wanafurahi kuona jua linachomoza. Alafu kuna wengine wanatamani kuliona jua likiwa limezama muda wote. Na pia kuna wanawake hawajui chochote katika hii dunia. Wakati tunapowaza na kufikiri, tunapambana kwa nguvu zetu kama maskini ili kuwaonyesha wanawake kuwa tunawapenda. Akili zao zilivyo finyu zinafikiri mapato na fedha siku zote.
Ila Jumba Bovu rafiki yangu, mimi nafikiri umeumia sana kwa mambo yaliyokukuta. Lakini kaa ukijua binadamu Mungu hajatuumba kufanya hivi vitu. Ila sisi wenyewe ndio tunakosea kuishi katika maisha ambayo Mungu anayataka.
Ewa, wacha nikwambie kitu. Na mahala tulipokosea ndio hapo. Wakati maskini wanatamani, wanaonyesha uwezo wao na kupambana kwa ajili ya kuwaonyesha wanawake wazuri kuwa wanawapenda. Wakati huo wanawake wanawaza kupata wanaume wenye pesa, ambao wanaume hao wao wanawaza kupata wanachokitaka kwa ajili ya pesa zao na sio wanachokipenda. Kwa hiyo katika maisha lazima uelewe kwamba tunapambana. Unaona mke wangu kaondoka, kaniacha, kwenye pesa kanizidi kete.
Sawa, hayo yote tuachane nayo. Tatizo limesha kutokea. Sasa hivi unachotakiwa kufanya, utafute suluhisho la kujikwamua kwenye tatizo, lakini sio kutumia pombe.
Anyway, sasa wacha nikwambie kitu. Hivi unajua huwezi kuyapima mapenzi kwa uzito wa pesa hata siku hii. Yaani pesa itazidi kuwa nzito siku zote, na huwezi hata siku moja katika maisha yako.
Hivi sasa unataka kuniambia unaweza kuyapima mapenzi kwa uzito wa nini, wa pombe?
Sikiliza nikwambie, unaiona hii?
Hii kwa sasa ndio mke wangu, namkumbatia muda wote. Hii kwa sasa ndio kila kitu, kwa sababu usifikiri mimi nalewa kwa sababu napenda kulewa. Kwa zamani mimi nilikuwa najua walevi wanaokunywa pombe wote wanakunywa kwa ajili ya starehe, lakini kumbe kuna watu wamejaza vitu moyoni mwao, ndio maana wanakunywa pombe. Kwa hiyo
Hilo jumba bovu hilo linajulikana, lakini sasa usifanye kwa sababu ya kutoa mawazo kwamba ya kujifariji. Hapana. Kinachotakiwa kufanya sasa hivi, kwanza achana na pombe. Suluhisho la kwanza unatakiwa lifanye, achana na pombe.
Sasa naona unielewi.
Ukishaachana na pombe sasa ndio utajua jinsi ya kukusaidia. Maana sisi ya kukusaidia unatumia pombe.
Ewe, naona unielewi hata kidogo. Sasa mimi naondoka nakwenda nyumbani kwangu,
Sasa hivi unaelekea wapi? Haya. Hebu naomba kwanza nisikilize ninachokwambia. Sawa?
mimi nakusikiliza.
Unisikilize kabisa. Yaani mimi si rafiki yako Kauleke.
Anyway, ongea haraka haraka.
Mimi ni rafiki yako Kauleke, unisikilize vizuri.
Sawa.
Cha kwanza cha kufanya, suluhisho la kwanza la kurudiana na mke wako, cha kwanza achana na pombe.
Sikiliza sasa, mi pombe siachi mpaka siku imemuoa mke wangu, ndio naacha pombe. Nakwambia ukweli, kwa sababu mi maisha haya kuishi peke yangu mi siwezi.
Okay, sawa, nimekuelewa, lakini mimi najua tu hii pombe itakusababishia upate matatizo makubwa. Maana sasa hivi unaweza kutembea ukaanguka mtaroni ukapata majeraha.
Anyway, wacha nikamalizia haka kachupa kangu, mi nitaacha pombe, au sio? Mi nakwenda nyumbani kwanza. Nyumbani kwangu wapi? Naomba unionyeshe nyumbani kwangu hapa.
Ah, pita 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 hii njia.
Basi niache niende mwenyewe.
Hapa hivi. Ah, acha ila uniahidi mimi kama rafiki yako kwamba unaacha hii.
Nimekwambia naacha, naenda kumalizia hii
Alafu ukishaacha pombe mimi ndio nitakusaidia matatizo yako.
fresh kwa tapu. Mimi najua haya maisha yapo tu, subiri nimalizie kwanza kidogo.
Dungma. Dungma.